Wameweka misaada zao kwa watu, yaani asipoona mtu fulani asikie vizuri.
Notoli mundu fulani wabola bulayi dawe. Nabuza waibile kumenya Nyasaye musaada.
Yaani wamesahau ya kwamba Mungu ni msaada, msaada ambao unapatikana kila wakati, wakati unaita yeye kila wakati, yaani yeye atakupitisha mahala pale, Mungu atakuinua.
Musaada gonyoreka buli kase. Ninga uteba mwenye hagati. Paka Nyasaye akubitishio. Paka Nyasaye akukingule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe tumaini Mwenyezi Mungu tu.
Yaani ibosomereza ku Nyasaye, yaani Nyasaye iwe msaada kuko, yaani nyoleka buli nginga, yaani ibe bora mulange yaani kulinya Daudi yamulanga, yaani yali muzitabu Daudi yalanga Nyasaye, Nyasaye nawulira lisala lilye, Nyasaye nawulira lisala lilye.
Mungu ndio msaada wako. Unapatikana kila wakati. Bora wewe muite tu. Vile Daudi alipokuwa anamuita. Wakati Daudi alipokuwa anapita katika mateso, Daudi alilia Mwenyezi Mungu. Mungu akasikia maombi yake. Mungu akasikia maombi yake. Daudi Mungu alimuponya katika yale yote shida alikuwa nayo.
Yaani Nyasaye Daudi Nyasaye amuhonya muzitabu je yali nangasyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe kama uko hapa, kama uko na shida mingi hapa, kama unapitia katika magonjwa, kama unapitia katika shida kubwa, siku ya leo kiita Mwenyezi Mungu, maandiko yanakuambia Mungu anakusikia.
Yaani ibekali nowe hano, yaani nowe ni zitabu zinyingi, ningo bitira mbulwaye, ningo bitira muzitabu zinyingi, lidikule kanunulanga Nyasaye. Yaani mimi nitakobola Nyasaye alakuyulira.
Haijalishi ni hali gani unapitia.
Yaani kali kalonekana ni kubitira muda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nyingine ni ya Psalms 124, chakula kingine kitamu, tusikize. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangaligarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi zetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, wengine haleluya.
Hallelujah.
Ah, haleluya.
Hallelujah.
Ukiza maana ga Daudi, Zaburi.
Yaani tungali tuko maneno ya Daudi,
Ukiza maana gale ga Daudi.
yaani tungali tuko maneno yalikuwa ya Daudi,
Kandi kandalira katika kuna Nyasaye.
yaani analilia tena katikati kwa Mwenyezi Mungu.
Natabe Nyasaye aroga bwitu.
Yaani kama Mungu angekuwa upande wetu, kama Mungu angekuwa upande wako, basi adui wangekuangamiza, yaani wangekumaliza kitambo, kwa sababu Mungu alikuwa upande wako.
Natabe Nyasaye aroga bubo. Bana basigo bakuma. Bana bakumara kare. Nabuza shina Nyasaye aroga bubo. Wali kuri nyenyi ziza kumutego.
Yaani ulikuwa kama ndege ambayo ilikuwa inaenda katika mtego, yaani mtego nao unateguka.
Umutego gutiguka. Ninga basigo baziza wakati basingira hagati.
Wakati maadui wanaenda wanasimama katikati, wanasimama katika maisha yako, Mungu anaenda kusimama katikati yako, Mungu anaenda kusimama katika maisha yako, Mungu anaenda kusimama katika nyumba yako, kwa sababu unaita jina lake.
Ninga basingira hagati mu maisha gogo. Nyasaye aziza kusingira hagati hoho. Nyasaye asingira hagati muri mena lilyo. Nyasaye asingira hagati mu nyumba yoyo. Shira rangi lita lilye. Nabuza nutaranga lita Nyasaye.
Kwa sababu ukisipoita jina lake, wakati maadui wanasimama, yaani wako katikati ya maisha yako, wamechimba mashimo mbele yako.
Ninga basigo bakusingira. Babeti yali hagati. Bakula malina hagati mbiri wowo. Kitabu yakobolani.
Yaani maandiko yanatuambia, yaani wanaheshima wanaenda kwenda kuchimbia, wao wenyewe wanaenda wanatumbukia ndani.
Mulina kabaya bagarage. Abana baziza baziku kwamu. Nzira zibaromba hagati hoho.
Yaani mitego wanatengeneza katikati ya njia zako, wana wanaenda wananasika ndani.
Abana baziza baziku kwamu. Zinzira zibagaragara zose.
Yaani zile njia ambazo wanakutengenezea, yaani wanaenda wanaanguka katika zile njia,
Baziza baziku kwamu. Bwana asifiwe.
Amen.
China sabe nibe.
kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu Mungu ako katikati yako, kwa sababu Mungu amesikia kilio chako.
China sabe hagati hoho. China sabe akula masara gogo. Abasigura bose ziza kuangamizwa.
Yaani wale maadui wanaenda wanaangamizwa, yaani wanainuka katika maisha yako, yaani wanainuka katika kazi yako, wanainuka kwa watoto wako, lakini maandiko yanasema wanaenda kuangamia katikati ya mitego.
Wasigo wainuka hagati muri bana livyo. Wasigo wainuka hagati kukazi yoyo. Wasigo wainuka hagati mbana hoho. Kandiwe kobola baziza kugwa mutego gwabo. Mutego uromba baziza kugwa mabene.
Yaani mitego wanaenda kutegea, wanaenda kuanguka ndani wenyewe.
Nabuza ainuliwe Mungu sababu ametutoa katika mtego ambao maadui ametutengeneza katika maisha yetu.
Yaani ainuliwe Mwenyezi Mungu sikia ya kukutuliza mitego ya maadui wako kutegea maisha geto.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Musara za kuna sai.
Yaani ukiomba tu Mwenyezi Mungu, wakati unalilia tu kwa Mwenyezi Mungu jinsi Daudi alimlilia, hata majaribu ya kuja na namna gani, hata wakutega katika njia gani, yaani zile njia zinaenda zinabomoka, jinsi maandiko imetuambia, kwa sababu wakati unaomba.
Nule za kuna sai kule Daudi yalira. Kali bagotega mangana gafanandi. Kali bagotega mzindira zidamanu. Zinzira zirande baziziza ziteguka. Kuri kitabu yakobole. Kila yibo ngingo sara kuna sai.